Noble language has since then continued to expand all over the world. Indeed, it is now the 10th most spoken language in the world, whereby in Africa it is widely spoken in 13 countries, including 6 in the SADC regions. The African Union, the East African Community, and recently the African Development Bank, and I'm happy to see the President of African Development Bank here, have already adopted it as either their working or official language. It is against this background that I would like to appeal to Your Excellencies to allow me to deliver my welcome remark in Swahili. It's my sincere hope that by doing so, Your Excellencies will be convinced to consider and fast track the adoption of Kiswahili as the fourth official language of the SADC. Since I see no objection to my request, I now switch into Swahili. For those who are unable to follow the language, don't worry, interpretations facilities are available. Waheshimiwa wakuu wa nchi wenzangu, mabibi na mabwana, ni heshima kubwa kwangu kupata fursa hii ya kusimama mahali hapa kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote kwa kuwakaribisha wageni wetu, viongozi wenzangu wakuu wa nchi na serikali pamoja na ujumbe wenu kwenye mkutano huu wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali za jumuiya yetu ya maendeleo kusini mwa Afrika. Kama mjuavyo, mkutano huu unafanyika ikiwa imepita miaka 20 tangu baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa SADC, afariki dunia. Hivyo basi, tunaahidi kushirikiana na nchi zote wanachama wa SADC kuhakikisha kupitia mkutano huu ndoto na mawazo ya baba yetu wa taifa pamoja na viongozi wengine waanzilishi wa jumuiya hii yanaendelea kutekelezwa kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, narudia tena kuwakaribisha waheshimiwa wakuu wa nchi kwenye mkutano huu wa 39 wa SADC hapa Dar es Salaam, mahali penye amani na ambapo ni kitovu cha harakati za ukombozi barani Afrika. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Asante sana, Mheshimiwa Rais Dr.
John Pombe Magufuli akikamilisha kutoa hotuba yake katika kuwakaribisha marais wenzake wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika mkutano huu rasmi kabisa Agosti 17 na Agosti 18.
John Pombe Magufuli.
Ameshawakamilisha hotuba yake. Naam. Sasa tunachosubiri hapa ni utaratibu uweze kutolewa na nani anafuata, na baada ya hotuba hiyo kukaribishwa tumsikilize.
Humanity were found. In doing so, the people of Tanzania are rallying behind the message that was delivered by His Excellency Dr. John Pombe Magufuli in celebrating SADC and in celebrating Africanness.